Kwa mfano, kuna mmoja azungumza muhadhara mzima, amzungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na kuwa yeye eti ndio wa kwanza alianza kuzungumzia kuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, na si kweli, lakini ndio alivyodai. Na pia tuweza kusema dhalika mablaghuhum min al-ilm, hapo ndio alipofikia yeye paka kwa Ibn Taymiyyah, kwa kuwa yomchukia tu basi. Lakini ukiangalia hili limezungumzwa katika Qur'an na Sunna na maneno ya salaf wengi tu huko nyuma kabla Sheikhul Islam. Sheikhul Islam haichukuliwi aqida kutoka kwake, aqida yachukuliwa katika Qur'an na Sunna, tena kwa fahamu ya salaf. Sasa ukija hapa kwambia na kuna sababu wao kugawanya hivi, wana siasa hawa, hii asma wa sifat hapa sasa kuna siasa hapa. Siasa nini? Hapa wataka kutuambia kuwa Allah yuko juu. Wewe wataka kusema yuko wapi? Wewe wasema yuko wapi? Asema yuko kila mahali. Haya, nakuuliza swali bwana, chooni. Allah yuko chooni? Ukisema ndio utakufuru. Na kwenye mapipa ya taka usemaje bwana? Ah, kasoro huko, atoa dalili kasoro huko. Yuko kwenye ofisi yenu ya makhurafi. Nyi hamuoni kama maneno yenu ni kufuru hii? Hii ni kufuru wazi. Taib, na nyinyi mnaosema kuwa Allah yuko juu, sawa, subiri hapo tukupe dalili ya kwanza. Aamintum man fis samaa an yakhsif am amintum man fis samaa sabbih isma rabbikal a'la yakhafuna rabbahum min fawqihim, na nyinginezo. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib tanzilun min ar-rahmanir rahim. Bali nyinyi juzi mlikuwa mkisherehekea kama mnavyodai kuwa ndiyo tarehe ya Isra al-Mi'raj, na si tarehe yake. Wasema Mtume sallama akaenda mpaka juu kuzungumza na Allah. Sasa kumbe mwazungumza visa hata mvielewi. Kwa nini aende juu akazungumza na Allah? Singebaki hapa hapa tu, siko kila mahali kwa dhati yake mnavyodai. Ndio maana wanaoviona wakasema anayesema kuwa Allah hayuko juu itikadi yake ni ya Firaun. Kwa nini? Sababu Firaun ndio aliyesema ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Nijengee mnara mrefu, nataka kupanda juu kwenda kutizama Mungu wa Musa yuko huko, sababu Musa ameniambia Mungu wake yuko juu, nataka kwenda kutizama, mimi na hakika ni muongo. Kwa hivyo anayetuita sisi ni waongo katika hili, yeye ni sawa sawa na nani? Na Firaun katika itikadi yake. Na anayesema kuwa Allah yuko juu itikadi yake ni sawa na nani? Ya Musa alayhi salatu wassalam. Bali binadamu yoyote leo ukimuuliza barabarani, si Muislamu ambaye amtambua Allah kuwa yuko, wacha wa atheist wajiita warongo hao, nasema ambaye wajua, muulize Mungu wako yuko wapi, atasema juu. Makhurafi hawajui Mungu wao yuko wapi. Kasoro makhurafi tu hawajui Mungu wao yuko wapi. Almuhim, ashahid ni kuwa hao wazuia watu katika kufahamu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari yake nini? Hatari yake imewapelekea baadhi yao akipatwa na shida hakumbuki kuwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami' mwingi wa kusikia, al-alim, mwenye ujuzi wa mambo yote, akaelekea kumuomba Allah. Bali wao wakawatukuza maiti wanaowaitakidi kuwa ni mawalii wa Allah kupita mipaka, mpaka ikawa